Kiongozi bora ni yule anayejali na kuiboresha jamii yake. Leo tarehe 21 Januari 2023, Makamu wa Rais Serikali ya Wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Mheshimiwa Mwanida Masuda ameanza rasmi ziara yake kwa kutembelea ndaki ya biashara na uchumi, ndaki ya elimu, ndaki ya sayansi za kompyuta na elimu angavu, Shule Kuu ya Sheria, Shule Kuu ya Tiba na Afya ya Kinywa, Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii, pamoja na Taasisi ya Lugha na Utamaduni wa Kichina kwa lengo la kupokea changamoto na maoni mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ningependa utueleze ni kitu gani ambacho kilikuvuta kikakushawishi mpaka uanzishe ziara yako hii ya leo.
Sawa, asante. Kwanza kabisa, kama tunajua, kabla hatujachaguliwa tulikuwa tunaomba kura kwa watu wetu, hivyo tuliahidi vitu vingi tutekeleze. Hivyo nikaona nipitie kila ndaki, shule kuu na taasisi ya Chuo Kikuu cha Dodoma, tujue changamoto ambazo bado tutazifanyia kazi, lakini pia na zilizojitokeza wakati wa uongozi wetu, lakini pia mafanikio yote yaliyotokea wakati wa uongozi wetu. Hivyo basi nikaona vyema nifanye ziara kujua changamoto hizi za wanafunzi wetu na kuzipeleka katika management ya Chuo Kikuu cha Dodoma ili zifanyiwe kazi.
Asante. Tumepata kuona baraza la mawaziri, makatibu na wajumbe wameitikia wito kwa kuwasilisha changamoto za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Utatumia mbinu gani kutatua hizo changamoto zao?
Kwanza kabla yote, mimi niwashukuru sana makatibu ambao wameonyesha ule uhusiano wa hali ya juu kabisa kutoa changamoto zote ambazo zinawakabili, lakini pia waheshimiwa magavana, manaibu gavana kwa kutoa ushirikiano, pia mawaziri wangu na manaibu waziri kwa kuweza kujibu zile changamoto ambazo tunaweza tukazijibu kwa wakati huo. Hivyo niseme basi kupitia serikali yangu ya UDOSO, yale changamoto zote na matatizo yote ambayo sisi kama UDOSO tunaweza tukayatatua, niwahakikishie kwamba tutayatatua na kuyafanyia kazi ipasavyo. Lakini yale yote ambayo yanatakiwa kutatuliwa na management ya Chuo Kikuu cha Dodoma tutayabeba kama yalivyo na tutayawasilisha. Naamini management yetu ni sikivu, itatusikiliza na itafanyia kazi hizo changamoto. Mimi niwahakikishie kwamba na kuwatoa hofu kabisa, niwahakikishie hizi changamoto zote zitakwenda kufanyiwa kazi, kwa sababu hii ni mwanzo tu, na nitarudi tena kwenye ziara nyingine kurudisha mrejesho wa hizi changamoto kama zimefanyiwa kazi, na zile ambazo bado basi nitawapatia majibu. Wasihofu, tupo kwa ajili yao.